Ila kama huna hela blaza, aisee. Wafanyabiashara ni watu muhimu, narudia tena, ni watu muhimu sana, ni watu wenye akili nyingi mno. Akili ile inatakiwa kulelewa ili ikue. Mfanyabiashara ni mtu, ni binadamu ambaye ni genius. Ile akili ambayo ni genius inatakiwa ilelewe. Kaangala, unasikia blaza? Ile akili ambayo ni ya mfanyabiashara. Kwa sababu angeweza kukaa nyumbani asingefanya biashara, akasubiri kifo. Hao watu pamoja na kwamba anajua atakufa, lakini anafanya biashara. Ila hakuna namna yoyote ya kukwepa kifo. Ila hao watu wanajua hilo, wameamua kufanya biashara ili kodi iweze kutozwa. Hiyo ni akili. Mzee Komba, si ungeweza kukaa kijijini ukalima tu eka moja ukaendelea kula? Uko hapa mjini kwa sababu ya biashara, na hiyo ni akili. Sasa hiyo akili inatakiwa kulelewa hiyo. Wajanja wote ni lazima afanye biashara. Hakuna mtu ambaye anakaa hivi hivi. Hawezi kubali kuishi maskini ufukara. Lazima afanye nini? Ahangaike. Ni kwa sababu hajaenda shuleni. Angeenda shuleni huyu mfanya biashara mwenye hela pale mjini, angekuwa kipanga darasani. First class A, anamzidi hata manager. Manager TRA mkoa, yani hapa kuna watu wana akili kuliko hata wewe. Very bright wako huko. Kutafuta hela sio mchezo brother. Kutafuta hela sio mchezo. Wanaamka saa 11 hapo, wanachelewa kulala. Alafu ni kazi ambayo haina mwisho, haina kustaafu. Au kuna kustaafu ili ulipe pension iko? Si mpaka ufe? Mzee Komba, lini unastaafu brother? Unajua lini utastaafu? Kwa hiyo ninyi ni watu muhimu sana, tunatakiwa tuvumiliane. Tuvumiliane kiubinadamu. Kama kuna tatizo, kuna changamoto, basi uwe mvumilivu ili tutatue hiyo changamoto. Changamoto ni lazima ifikie mwisho. Hakuna changamoto isiyo na mwisho. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine walikwaruzana na TRA katika hali ile ya kukusanya kodi au kuhitaji kukusanya kodi, mimi niombe radhi kwa niaba ya TRA. Lakini niwaombe sasa tuanze upya. Ninaomba tusameheane, tuanze upya. Na Kaangala, kama kuna changamoto, kabla hujachukua hatua nijulishe. Kwa sababu mimi ndio kiongozi wako. Mwisho wa siku atakaye kuhoji mimi, nijulishe. Lakini Mtanzania wa kweli, mzalendo na mnyenyekevu kwa taifa lake, usije ukafanya uongo alafu kama sheria inazingatiwa unakuwa mkali. Kwa sababu mimi huwa ni mkweli na sitaki kumwonea mtu, na sijawahi kukopa kwa mtu yoyote huko mjini, na sina tabia ya kufanya hivyo, kwa sababu nalinda utu na heshima ya nafasi ya ukuu wa wilaya. Sina interest, conflict of interest sina huko mjini. Wafanyabiashara wote ni wa kwangu na hakuna hata mmoja ambaye mimi nitatamani aonewe. Huruma unanijua.
Uko vizuri baba.
Kwa hiyo sina interest ya kumpendelea mtu yoyote aonewe au asilipe kodi. Ninataka ulipe kodi iliyo halali ya kwako. Lakini na wewe acha kufanya mbinu mbinu, kwa sababu utakapoletwa kwangu ikaonekana ulistahili, lakini kwa sababu ya jeuri nitakukamata kwa jina la Mungu. Siwezi kuacha. Polisi ninao mimi. Nani mwenye polisi hapa? Mwingine? Ninyi mna polisi?
Wewe Kangala unayo polisi? Lock unayo? Mimi nina majeshi yote, sio polisi peke yake. Ni kwa sababu leo tu sijaamua kuja leo. Wakija hapa ni timu ile. Na mimi ndo bosi wao, brother, mama. Mimi ndo bosi wao mimi. Ile mamlaka ya rais, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katibu wa chama, ni rais wa nchi.
Na ni rais wa wilaya.
Rais wa nchi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais wa nchi, ni mkuu wa nchi, ni amiri jeshi mkuu, si ndio? Au nakosea?
Sahihi.
Sasa yale mamlaka ya rais, yale haya matatu haya, mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, maana yake ni mkuu wa majeshi, yani ni muamuzi, ni anaamuru majeshi yote ya Tanzania yanasubiri amri ya rais kufanya jambo lolote. Sio, unanielewa? Yale mamlaka hajapewa mtu mwingine, hajapewa waziri mkuu, hajapewa waziri yoyote. Chini chini kwa level hizo hizo amepewa mkuu wa mkoa, alafu ikashushwa ikapelekwa kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mimi mkuu wa mkoa anaitwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Wale wote wanakuwa wanamsikiliza yeye. Huku wilayani, mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya. Sasa sitaki kukuonea wewe, yani sitaki wewe uonewe, lakini na wewe usio mwongo. Tunaelewana hapo? Hapo imekaa vizuri eh?
Kaa vizuri. Imekaa vizuri.
Na ukionewa usikubali, yani usikubali kuonewa, kwa sababu mamlaka zipo, mamlaka zipo zinazoweza kukutetea wewe. Usikubali kuonewa. Nimefurahi sana kwa wale watu wachache niliowapata ambao walidai haki zao, lakini taarifa zao zilifika kwangu. Nilitoa maelekezo, baada ya maelekezo maisha yakaendelea. Au hayajaendelea?
Yanaendelea mkuu.
Si yameendelea?
Vizuri kabisa.
Eh?
Vizuri sana.
Wale ambao wamepambana na haki zao. Ninyi mnaogugumia na mateso, shauri lenu. Kama unagugumia na mateso, nikikugundua pia nitakukamata
Na mateso yako.
na mateso yake. Anatia tabu hiyo. Lakini kama unataka kuleta kesi mpaka kwa mkuu wa wilaya, uwe na hakika kwamba hujadanganya kwa makusudi, labda kama hujaelewi kitu. Kama huelewi useme mkuu, hapa nilikuwa sijaelewa, tutakuelimisha. Lakini usidanganye kwa makusudi, kwa sababu ukidanganya kwa makusudi nitatenda haki, sababu haki ni pande zote mbili, si ndio? Eh? Umekubali? Mimi nachojua hapo pamekaa, lakini hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo bora muweke mambo yenu vizuri ili tuelewane. Na swala la kodi haiepukiki. Hivi wewe TRA, wewe manager, ulipi kodi wewe?
Nalipa nyingi kweli mkuu.
Kodi unayolipa wewe hata Huruma halipi kwa mwaka.
Kabisa. Kabisa.
Huruma wewe ni wewe, unajua sio mfanyabiashara mdogo, unajua. Wewe ni mfanyabiashara unajua.
Nalipa kubwa.
Lakini
Yaani ukitaja kiwango unacholipa, ukitaja tu ukakosea ukataja tu, alafu tumwambie huyu ataje, wewe hata nusu inawezekana ufiki.
Ndio. Inawezekana.
Au nikutajie mimi kodi ninayolipa mimi kwa mwaka ya kwangu.
Hapana, ulishataja siku ile.
Mimi DC nalipa kodi mbaya, sio kawaida. Wewe kuna mtu eti wewe unanizidi mimi kwa kodi? Unanizidi nafikiri.
sina uhakika, lakini mkuu lazima utakuwa unanizidi.
Mimi nadhani naweza kuwa namba moja hapa kwenye kodi. Hapa humu ndani. Kwa hiyo hakuna ambaye halipi kodi. Zamani wabunge walikuwa hawalipi. Lakini Magufuli alipoingia akasema kila mmoja anatakiwa kulipa Kodi, hata mimi natakiwa kulipa kodi. Kila mmoja analipa kodi, anayepokea pato lazima alipe kodi. Kwa hiyo usifikiri sisi tunapoongea hapa mbele hata kaanga, wewe kaanga ulipe kodi.
Nalipa kodi.
Unakwepa kodi?
Hapana.
Unaweza kupunguza hata kaanga kidogo. Kwanza kodi zetu zinakatwa kabla hujaona hela. Yaani mpaka hela ikufikie tayari imeshafekwa. Kwa hiyo huwezi kusema samahani jamani, rudisheni kidogo. Jamani, ngoja safari nimekuwa na matumizi makubwa. Wewe kuna wakati biashara inakuwa ndogo. Ikiwa ndogo unasema jamani, nimeuza kidogo, nisaidieni basi walau ipungue kidogo. Mimi si nini, hata kama nimekopa benki sinadaiwa. Lazima ifekwe. Na mimi nasema hivi, nawashukuru sana wafanyabiashara, wakulima na wafanyakazi wa Tanzania. Hakuna watu waaminifu kama wafanyakazi wa Tanzania kwenye eneo la kodi. Kwa nini nasema hivi? Hana mahali pa kukubaliana ili kodi ilipwe kiasi gani, iwe ipunguzwe kidogo au iongezeke. Hana mahali pa kukubaliana. Yeye anakuta hela imeshakatwa tayari, na ile kiasi ambacho imekadiriwa kwa wafanyabiashara, kwa wafanyakazi, nadhani inapaswa kuangaliwa upya. Ni nyingi. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana. Nawashukuru walipa kodi wote wa Tanzania. Nawashukuru wafanyabiashara, nashukuru kwa kikao hiki, nawashukuru sana waliowezesha semina hii, na nakushukuru meneja wa mkoa kwa kuhudhuria, meneja wa wilaya kwa kuitisha, na wakufunzi wametoka wapi?
Hawa wakufunzi bwana wametoka Dar es Salaam.
Wametoka makao makuu. Oh. Wamekuja Ludewa.
Wamekuja Ludewa.
All the way from Dar es Salaam to Ludewa.
Kaambia lazima mfike Ludewa.
Jamani, kwa taarifa yenu, hapa ndio mwisho wa nchi. Mkiendelea mbele mnaenda Malawi.
Malawi.
Malawi, wakiendelea mbele wanaenda Malawi. Kwa hiyo nyie mmetoka mwanzo, kule ndio mwanzo wa nchi.
Hapana.
Kule ni wapi? Dar es Salaam ni wapi?
Lakini huwezi kusema katikati.
Dar es Salaam, umetoka Dar es Salaam au Dodoma?
Kwa upande wa mashariki kule ndio mwanzo.
Kule ni mwanzo wa nchi au mwisho wa nchi? Na kule ni
Kutoka mashariki ya nchi.
Hapana, sio mwanzo.
hivi ukisema hapa ni mwisho, mwanzo ni wapi?